Hii ni mara yako ya ngapi kuifika nchini Tanzania?
Mara ya pili.
Mara ya pili.
Yeah.
Umefanya mpaka sasa umeshafanya project ngapi na wasanii wa Tanzania?
Siwezi kuhesabu, ni kadhaa. Yeah.
Nataka utupe experience yako ya kufanya kazi na Youngkiller.
It's a good experience. Youngkiller is a talented rapper that I respect. Now the fact that we don't work together, that means a lot to me. And so it's a good experience, yeah.
Unataka kuniambia ngoma yako uliofanya na Youngkiller hii ni ya kwanza ama kuna zingine zinakuja tena?
There is a possibility that we might be working on more, lakini ndio imeanzisha, so tunaweza kuwa na zingine zaidi.
Upokeaji wa ngoma za Youngkiller kwa nchini Kenya 254 ukoje?
Wase wanazipokea fiti, yani akona fan base yake huko pia, na ndio kwa maana hata mimi nilimjua nikiwa 254 na nikaamua tufanye kazi pamoja.
Nafurahi kusikia kwamba mziki wetu wa Tanzania kwenye upande wa hip hop unakuwa nchini Kenya. Lakini natamani pia kujua wewe ulivyokuja kwa mara ya pili, fan base yako kwa Tanzania umeionaje?
Imekuwa noma yani, nimefanya kama leo tumeshinda tukifanya media tour, and from the reception of the people, them fans, I see they appreciate, they're showing love. Of course wanapenda the OG, na mimi nashukuru sana, so it's all good and I'm happy for that. And thank you.
Wewe ni moja kati ya watu ambao umefanya naye kazi and now tena mmekutana tena kwenye ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza. Wakati anadondoka, kitu gani ambacho mlikuwa mmeshare na Khaligraph Jones?
Kikubwa kwamba leo nilikuwa naye siku nzima, my brother Khaligraph Jones, na still mambo yote yalikuwa fresh na tumeenda fresh, vitu kibao sana vinakuja, stay tuned for that.
Mmemkaribisha Youngkiller Wanene Entertainment.
Yep.
Na wewe ndo moja kati ya mastaa ambao walikuwa na shine kwa Wanene Entertainment.
Yep.
Wengi wanahisi kama kutakuwa na competition kwenye rap, japokuwa wote style zenu ni za tofauti kidogo. Sijui kwako umeliona ile ama ushai kusikia kitu kama kile pale?
Unajua kikubwa ni hivi, Youngkiller alishatoboa, unajua Youngkiller ametoka kabla yangu na ni msanii mkubwa kabla yangu, unajua. Ila mimi ninachokifanya ni nafanya tofauti kabisa njia yangu, unajua. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna competition, kama kutakuwa kuna competition, yeah, mimi niko kwa ajili ya challenge. Unajua nikipata challenge I know what I can do.
Hamuhisi kama mnakosa vibe ya kuwa na mtoto wa kike katika game kwenye lebo yenu?
Kutokana kwamba kila kitu ni stage, nilianza mimi, amekuja Youngkiller, wengine wanafuata. Yeah.
So kwa mwaka huu vipi? Ni bado utaendelea na style ile ile ya as a trap music ama utakuja kwa design nyingine tofauti kidogo kwenye game? Tutaendelea kumsikia yule yule Chin wa Kababa Ye na ngoma nyingine?
Ami waga na switch kwa watoto ambao wanamjua Biz, waga na switch. Naweza nikapiga trap kidogo, nikagusa dance kidogo, nikagusa vitu tofauti tofauti, unajua. Siwezi nikasema kwamba napiga kitu kimoja, siwezi nikapiga the same thing, unajua. Kwa kikubwa ni watu wamtegemee tu Chin Beez kuwapa vitu vipya.
So leo mtapanda stage moja na Khaligraph kwenye remix ya Kababa Ye?
Yeah, of course, chochote kinaweza kika happen, so yupo, nipo, kila kitu kinatokea leo.
And I be taking the title to middle king, been down on the remix. Y'all know what real G. The call me Kababa, yeah, you feel me? It's a medication in my position. So go ahead and talk to him, Chin Beez. Kababa, yeah, Kababa, yeah. They call me Kababa, yeah. Kababa, yeah. They call me Kababa, yeah.